Assalamu alaikum mja mwenzangu. Naam, umewahi kujiuliza kwamba siri ya maisha hasa na furaha ni nini? Mimi hasa kulingana na tajriba nilionayo katika ya maisha, nimekula chumvi japo si kiduchu, huenda ukaniona barubaru, lakini katika hasa ile tajriba nimegundua kwamba unapotaka kuishi kwa furaha, binadamu mwenzangu, usijilinganishe na mja mwenzako. Kama hasa ni kinyang'anyiro na umejipa hasa msukumo, basi jisukume wewe na wewe uwe kipimo cha wewe binafsi, kwamba leo ninang'ang'ana nilivyo hivi, kesho alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu akiridhia, inshallah, maisha yangu na sukuma yaweze kupata nafasi bora zaidi nilivyokuwa jana. Japo jana nimekuwa mtu pengine duni, nikadunishwa, lakini nina imani sikati tamaa, nitaendelea kutia jitihada kwamba kesho ikitokea iwe afadhali na ilivyokuwa jana. Lakini isitokee siku ukataka kwenda kinyang'anyiro cha mwenzako. Mwanzo hujui hasa siri ya yeye kinyang'anyiro hasa anachonenda nacho, au hasa ulingo alionao, au pengine kwa mfano kama ni ufanisi anaoupata, hujui siri ni nini, hujui changamoto anazozipitia. Kwa hivyo mja mwenzangu, siri hasa ya leo unapotaka kuridhika, usimwangalie jirani, jiangalie wewe mwenyewe binafsi. Fanya jitihada ya kujiboresha wewe binafsi, kwamba kesho uwe afadhali kuliko ulivyokuwa jana. Naam, na maisha haya huenda wewe ukawa pengine unamuonea gere jirani yako, wewe una siha nzuri, jirani ana hela mpaka anasaza, lakini hujui hasa kando na zile hela ni changamoto zipi anazozipitia. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa siha, amekupa aila, watoto unao wana afya nzuri, hata kama wanakula pengine sima ya mhogo, lakini kila kuchao hawakwendi hospitalini kwamba wamelazwa. Kwa hivyo una nafasi kubwa na vitu vingi ajabu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usije ukajilinganisha na mwenzako, jifanye bora wewe mwenyewe kuliko ulivyokuwa jana. Na hiyo ndo siri ya maisha na falsafa ya maisha.